Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 15. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu huu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana.
Wapendwa wanataifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunapoadhimisha siku ya kwanza ya siku tatu kuu za Pasaka. Leo tunaadhimisha karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo ndani yake katika hiyo karamu ya mwisho Yesu aliweka mambo makuu matatu. La kwanza ni amri kuu ya upendo. Akatuamuru tupendane kwa kutuonyesha mfano wa yeye kuwatawadha miguu wanafunzi wake. Lakini kama haitoshi, akaweka sakramenti ya Ekaristi, ambapo alitoa mkate usiotiwa chachu na akaufanya kuwa mwili wake, na akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na mwisho akaweka watumishi wa sakramenti hiyo ambao ni mapadri. Kwa hiyo leo tunaadhimisha karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na wanafunzi wake. Karamu hiyo ilikuwaje? Na tunachoadhimisha ni kitu gani? Naomba tufuatane vizuri kwa sababu yatakuwa ni marefu kidogo, ila tufuatane vizuri. Karamu ya mwisho ya Yesu na wanafunzi wake, Yesu alikula karamu hiyo katika chumba cha ndani ambacho kiko kusini mashariki mwa mji wa Yerusalemu. Ukipita kwenye lango ya Yafa unakwenda juu kidogo, hapo utakuta chumba kiko gorofani. Chini yake utakuta sanamu ya Daudi akiwa ameshikilia zeze. Na mapokeo yanasema hapo ndipo lilipo kaburi la Daudi. Kwa juu yake ndicho chumba kinaitwa Chenakoro, chumba ambacho Yesu alikula karamu ya mwisho na wanafunzi wake. Hii karamu ya mwisho ilikuwa ni ashiria nini? Karamu ya mwisho alifanya Yesu ilikuwa ni mwanzo wa sherehe ya Pasaka ya Kiyahudi. Wayahudi sherehe ya Pasaka husherekea siku 7 mpaka 8, nategemea. Wayahudi walio katika Israeli husherekea Pasaka siku 7, na wale walio nje ya Israeli wanaitwa diaspora husherekea Pasaka siku 8. Na hii siku 7 wanazosherekea, siku ya kwanza na ya mwisho ni mapumziko, hawafanyi kazi. Na hiyo Pasaka siku ya kwanza huanza na adhimisho jioni na chakula cha jioni, na hii huadhimishwa siku ya 15 ya mwezi wao wanaita Nisha, ambayo huanza siku ya 15 kwenda mpaka siku ya 21 ya mwezi wao wanaita Nishani, ambao sisi inaweza ikawa mwezi wa 3 au wa 4, nategemea. Hapo ndio usherekea Pasaka. Sasa Pasaka kwao inamaanisha nini? Kwao Pasaka ni kumbukumbu la matendo makuu ya Mungu ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kama tulivyosoma kutoka kitabu chetu cha Kutoka sura ya 12. Hivyo wanafanya kumbukumbu hilo, na waliambiwa wafanye hivyo iwe ni kumbukumbu la kizazi na kizazi. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 aya ya 8. Na hivyo huadhimisha Pasaka hii kila mwaka. Na wanapoadhimisha Pasaka kila mwaka kwa siku hizo 7, siku ya kwanza na siku ya mwisho ni sherehe, mapumziko. Sasa wanaanzaje kusherehekea hiyo Pasaka? Wanaposherehekea hiyo Pasaka, siku ya kwanza inakuwa na mlo maalum ambao ndio kama aliyofanya Yesu na wanafunzi wake. Huu mlo kwa lugha ya Kiebrania unaitwa Seder. Wanakaa wanakula. Ndani ya mlo ule wanafanya mambo yafuatayo. Kwanza, wanasoma neno la Mungu kutoka katika vitabu kinaitwa Kadal. Pili, wanaimba zaburi. Tatu, wanasali. Nne, wanakula.
Tano, wanakunywa. Haya ni mambo makuu wanayofanya katika ule mlo ule unaitwa Seder. Sasa wakati wa Seder huo wanafanya nini? Wanafanya haya mambo matano niliyoyaeleza. Lakini wakati wa mlo hasa wanafanyaje? Naeleza haya kwa sababu niwaingize kwenye Pasaka, muone Pasaka ya Kiyahudi ilivyokuwa inafanyika, Yesu alichofanya siku hiyo, ili tulinganishe na Pasaka yetu. Sasa tujue tofauti ya hiyo na kwa nini Yesu alifanya hivyo. Mlo ule Seder, wanapokusanyika jua likizama jioni, siku ya kwanza inapoanza, siku ya kwanza, baba wa familia anavaa nguo nyeupe au kanzu nyeupe inaitwa kiteo. Anakaa. Anapokaa katikati ya meza, wanafamilia wengine wanamzunguka. Na kisha kabla ya kuanza chochote huanza kwa baraka. Anatoa baraka kwa familia na kwa mvinyo. Nilisema kwamba wakati wa mlo wanakunywa waini au mvinyo, wanakunywa glasi nne. Glasi nne. Hazinywi mara moja hivi, wanakunywa, baadaye wanaacha, baadaye wanakunywa. Nitaeleza. Hivyo baba wa familia anaanza kutoa baraka kwa familia na kwa mvinyo, yani chakula. Hii baraka inaitwa kiddush. Akimaliza kutoa baraka hiyo, kinachofuata ni kunawa. Inaletwa maji, wananawa, wanatawadha. Kisha wanaanza sasa kunywa ule mvinyo. Wakati wanakunywa ule mvinyo, huletwa chakula cha kwanza ambacho ni mboga ambazo hazijapikwa, wanaita saladi. Zinaletwa ambazo zinakuwa zimepitishwa kwenye maji ya chumvi au kwenye vinega. Halafu wanagaiwa, wanaanza kula hizo mboga. Wakimaliza kula hiyo saladi, huku wanakunywa ule mvinyo glasi ya kwanza, kisha wanagaiwa yai, kila mmoja anapewa yai moja moja iliyochemshwa. Hili yai ni ishara ya uhai na upendo wa Mungu kwa Waisraeli. Na ndio maana fuatilieni kwenye kadi nyingi za Pasaka, mtaona ishara ya yai. Mwanzo wake ni kwa Waisraeli. Wanagaiwa yai, kila mmoja anakula yai iliyochemshwa, na kisha baada ya hapo vyombo huondolewa. Na vyombo vinapoondolewa, inaletwa mvinyo, inamiminwa tena kwenye glasi. Kila mmoja anamiminiwa kwenye glasi yake. Maana yake ni glasi ya pili sasa ya mvinyo. Wanaendelea kunywa. Wakati huo watoto wanaruhusiwa sasa kuwauliza wazazi maswali. Kwa nini tunafanya haya? Kwa nini tunakula chakula hiki leo, siku zingine huwa hatukili? Na maswali mengine. Wazazi huanza kutoa maelezo kwa watoto wao juu ya tukio zima la Pasaka ya Kiyahudi na kuwakumbusha kwamba wanapaswa kulifanya hili vizazi na vizazi kama walivyoelekezwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 aya ya 8. Wakishamaliza kuuliza hayo maswali na kujibiwa, kisha kuleta maji mengine ya kunawa. Wananawa tena. Wakishamaliza kunawa, inaletwa Mkate usiotiwa chachu ambao kwa Kiyahudi unaitwa marzo au mazah. Huu hugawiwa, kila mtu anakula mkate. Anaweza akawa anachovya kwenye waini au akawa anakula tu hivyo anakunywa na waini. Wakati huo huletwa mboga zilizotokoswa chungu ambazo kwa Kiyahudi wanaita maro. Kilatini walichukua huko wakaita amaro, ikimaanisha uchungu, lakini Kiyahudi maro. Basi huku wanakula hivyo, hivi vinaliwa vikimaanisha moja, uharaka waliokuwa nao Wayahudi kutoka Misri, hawakupata nafasi ya kutengeneza mkate haraka, mkate usiotiwa chachu. Lakini baadaye waliipa maana nyingine kiroho, wakimaanisha kwamba safari ya kiroho au mafanikio ya kiroho huja baada ya mateso na sadaka kubwa. Wakimaliza kula mkate uliotiwa chachu, usiotiwa chachu pamoja na hizo mboga zilizochemshwa ambazo ni chungu, wanakaa wanaanza kuimba. Wanaimba zaburi. Mara nyingi huimba zaburi zenye kuonyesha baraka na ukuu wa Mungu. Na kisha wakimaliza kuimba zaburi wanakuwa wamepata kiu kidogo. Inakuja tena waini, chupa ya tatu, ya glasi ya tatu. Wanakunywa. Wanapokunywa mvinyo, huu mvinyo ambayo ni glasi ya tatu unanywewa maalumu kama shukrani kwa Mungu, kutoa shukrani kwa Mungu kwa yote aliyotendea Waisraeli. Baada ya hapo wakimaliza hiyo, wanaleta supu sasa, inakuja supu ya kuku. Wanaanza kuinywa. Wanainywa hiyo supu huku wakiimba zaburi ya kusifu, wanamsifu Mungu. Wakimaliza hapo, glasi ya tatu ya wine imeisha. Inaletwa glasi nyingine, inamiminwa tena, maana glasi ya nne. Hii hunywewa ikiashiria ukuu na upendo wa Mungu. Wakimaliza kunywa glasi ya nne, mlo umeisha. Hivyo Saidah imeisha, wanaanza kutawanyika. Hili hufanyika takriban masaa mawili mpaka matatu, wamekaa mezani wanakula. Yesu alifanya hivyo hivyo na wanafunzi wake. Kwenye karamu ya mwisho naye alikula Saidah pamoja na wanafunzi wake kama kufungua Pasaka ya Kiyahudi. Lakini yeye baada ya wakati anafanya hayo aliongeza kitu kingine ambacho Wayahudi huwa wakifanya, kuosha miguu wanafunzi wake. Aliwaosha miguu wanafunzi wake kama ishara ya unyenyekevu na upendo kwao, na akawaambia, na wapeni mfano. Kwa Kiyahudi aliyekuwa na wajibu wa kumuosha mwingine alikuwa ni mtumwa ambaye bwana wake akitoka shambani, hapo nje kuna mabarasi yenye maji, hajioshi yeye. Kama na mtumwa anaweza kuja, anajifunga nguo, anaanza kumuosha bwana wake. Yesu akapindua, akafanya tofauti. Yeye akawaosha mitume wake miguu. Lakini kama haitoshi, alitoa mkate ule ule ambao hakutiwa chachu, ambao Kiyahudi wanaita madhah. Baada ya kusali sala ya Kiyahudi, badala ya kusali sala ya Kiyahudi ya kubariki, Akaugeuza kuwa mwili wake. Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Alitwaa na kikombe cha divai. Sasa hatujaelezwa ilikuwa ni glasi ya ngapi, ilikuwa ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hatujaelezwa. Lakini alitwaa kikombe kilichojaa divai kama ulivyo utamaduni wa Kiyahudi wakati wa kusherehekea Seder. Akatwaa akakibariki, akasema, twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu. Na mwisho akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa kufanya hivyo, Yesu aliingia kwenye Pasaka ya Kiyahudi. Lakini kama haitoshi, alifungua mlango wa kuingia kwenye Pasaka ya milele. Pasaka ambayo yeye mwenyewe alikwenda kujitoa sadaka. Yeye mwenyewe akawa mtoa sadaka kuhani, akawa sadaka mwenyewe yenyewe ni kondoo, akawa na rutale sehemu ilipotolewa sadaka. Hii ndiyo Alhamisi Kuu. Kisha baada ya kumaliza yote hayo, Yesu aliondoka kwenye chumba hicho alichokuwa na wanafunzi wake, wakashuka wakaingia mjini kupitia lango la Yafa, wakaenda mpaka kaskazini magharibi kwenye bustani ya Gethsemane usiku karibu kwenye saa 4 saa 5. Huko akaanza kusali na wanafunzi wake, akawaacha akaenda sehemu ya pembeni, akawa anasali mpaka akawa anatoka chozi la damu. Wapendwa, leo Alhamisi Kuu inatukumbusha nini? Alhamisi Kuu inatukumbusha mambo makuu matatu: upendo, kupendana. Natukumbusha sakramenti ya Ekaristi, chemichemi na kilele cha maadhimisho yote ya kanisa. Inatukumbusha na sakramenti ya upadre, wahudumu waliowekwa kwa ajili ya Ekaristi. Tunapokumbuka sakramenti hizi, tumuombe Kristo kwanza atusaidie. Moja, tuitambue Ekaristi kama kilele, chemchemi na kilele cha maadhimisho yote na maisha ya Ukristo, na hivyo tuishi maisha yetu ya Ukristo tukiongozwa na Ekaristi. Ekaristi inatutaka tuishi maisha ya usafi wa moyo, maisha ya kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, maisha ya kuwa tayari kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya wengine. Ndiyo hasa maana ya Eucharistia, Eucharisterion, kujitoa sadaka, kujisadaka. Ulimwengu wa leo watu hawapendi kujisadaka kwa ajili ya wengine, iwe ndani ya familia, mtu hataki kujisadaka kwa ajili ya wengine. Kila mmoja anajiangalia mwenyewe, hakuna aliye tayari kuhangaika kwa ajili ya mwingine. Kila mmoja anajiangalia yeye tu. Hii inapelekea mpaka amri ya mapendo aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Hata sisi tulio wa Kristo ambao tumefundishwa amri ya mapendo, bado tunaitangaza amri ya mapendo kwa mdomo tu. Kwa maisha yetu hatuonyeshi kama tunapendana. Mahatma Gandhi aliyekuwa rais wa India na baba wa taifa la India, kwenye interview yake moja alipokuwa anahojiwa aliwahi kusema, mimi naupenda sana Ukristo lakini nawachukia Wakristo. Wakamuuliza, what a contradiction, inakuwaje wewe unaupenda Ukristo alafu unawachukia Wakristo? Akasema Ukristo kama Ukristo una mwongozo mzuri mno wa maisha ambao unafundisha watu vizuri mno. Bahati mbaya Wakristo hawafuati huo mwongozo, hauishi huo Ukristo.
Kweli ni kwamba tulio wengi tumebaki kuwa Wakristo wa maneno. Maisha yetu hayaonyeshi kama Wakristo. Hawa tunaposema kupendana, tunasema tunapendana, lakini kwa maneno tu. Lakini hatuko tayari kujisadaka kwa ajili ya wengine. Leo Yesu anaanza kuingia katika mafumbo ya kujisadaka mwenyewe, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Sasa kama ni hivyo, wewe jiulize, wewe baba wa familia, ni kwa kiasi gani unajisadaka kwa ajili ya familia yako? Wewe mama wa familia, ni mara ngapi umeshindwa kujisadaka kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako? Mimi padri, ni mara ngapi nimeshindwa kujisadaka kwa ajili ya kondoo niliokabidhiwa? Wewe mtawa, ni mara ngapi umejisadaka kwa ajili ya kulinda wito wako, kwa ajili ya shirika lako? Uko tayari kujisadaka kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya kanisa lako? Au tunaongelea upendo tu kwa mdomo? Lakini Yesu ameweka sakramenti ya upadre ili wahudumu hawa waweze kuendeleza Ekaristi na mengine yote ambayo Yesu aliacha waendeleze. Tuwaombee mapadre ili basi kile kilichowavuta mpaka wakaamua kuwa mapadre kiendelee kuwa hai katika maisha yao, waendelee kumtangaza Kristo aliyejitoa sadaka namba moja kwa ajili ya kondoo wake. Tunapoingia kwenye mafumbo haya, tumuombe Yesu ili fumbo hili la Pasaka tuliadhimishe kwa uchaji na litusaidie kukua kiroho. Pasaka ya leo, Pasaka ya mwaka huu tuiadhimishe kwa uchaji zaidi. Itukumbushe kujisadaka kwa Yesu, nasi tuweze kujisadaka kwanza kwa ajili ya roho zetu na kwa ajili ya roho za wengine. Tumuombe Yesu atusamehe pale pote ambapo tumeshindwa kujisadaka, tumeshindwa kuishi maisha ya Ekaristi, tumeshindwa kuishi kama watu wa upendo, na atupe mwongozo tuweze kuishi vizuri. Bahati mbaya, Wakristo tulio wengi tumeshakuwa kama ubao wa matangazo. Kiingereza naita sign post. Ukifika pale barabarani, kama unapita hiyo barabara, ukifika ile barabara yetu ya zamani hiyo kupanda kuja parokiani, utakuta kibao kimeandikwa Jimbo Katoliki la Geita, Parokia Bikira Maria Afya ya Wagonjwa, Sengerema, sanduku la barua 13 Sengerema. Alafu chini kimeandikwa utaratibu wa ibada Jumapili, misa ya kwanza saa 12 kamili, misa ya pili saa 2:30, misa ya watoto saa 10. Siku za kawaida misa saa 12 dakika 20. Uko ubao pale na unaelekeza haya yote unayosema ukitaka kuyahitaji huku, lakini kiuhalisia ule ubao haujawahi kufikia kanisani wala haujui yanayofanyika huko ndani, lakini unaelekeza ukiyataka hayo huku. Tulio wengi wa Kristo tumekuwa kama ubao wa matangazo kwa maisha yetu. Ukitaka kuishi vizuri, fanya haya. Kama ni kusali, sali. Kama ni maisha ya sakramenti, yaishi. Lakini sisi tunaishi hayo? Tulio wengi hatuyaishi. Tunaishia kuelekeza wengine tu kama ubao wa matangazo. Tumuombe Yesu atusaidie tusiwe ubao wa matangazo, bali tuwe yale ambayo yanaelezwa na ubao wa matangazo, ukweli kamili wa maisha ya Ukristo, na tuyatangaze kwa maisha yetu, sio kwa bla bla za maneno. Tumuombe Kristo atusaidie Pasaka hii itusaidie kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.